Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
He that is faithful in that which is least is faithful also in much, and he that is unjust in the least is unjust also in much.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliye mwaminifu kwa lililo dogo atapewa kuwa mwaminifu wa makubwa, maana makubwa yatamujia.
One who is faithful in the least will be given to be faithful in the much, because the great will come unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Makubwa yatamujia.
The great will come unto him.
Ndio akasema aliye nacho ataongezewa.
That's why he said, what with something shall be increased.
Uone, Mungu akuone umwaminifu kwa ile 100, kwa ile 50, utapewa uwezo wa 500 kesho na 1000 kesho na 1000.
God to see you. You are faithful in the 100, in the 50 shillings, will be given the power to have 1,000 shillings and a thousands.
Mungu ataonekana tu.
God will be seen surely.
Watamani kuwa na meza kama hii, na hata ile stuli yenyewe kuisafisha huwezi, waiacha chafu.
You decide to have a table like this one here. And cleaning the small stool you can't. You leave it dirty.
Lakini watamani vitu kama hivi nyumbani kwako.
But you desire such a big things in your home.
Na hii stuli yenyewe hii kuipangusa vumbi huwezi, haitakuja hiyo meza mpaka kwanza uwe uweze kutunza hii kidogo.
And only a stool here. Just cleaning it you can't. It will never come unto you. It's until first you can keep this clean.
Hii basikili hata repair yake inakushinda, hata umeweka kwa gala, watamani gari na hii basikili imekushinda kivipi?
You can't even repair a bicycle. You put in the store. You desire a vehicle. How does that happen?
Amen.
Amen.
Huna uaminifu wa kutunza hii basikili.
You are not faithful to repair the bicycle.
Hata imekongoloka chuma cha shilingi 100, wasema hii ni gharama, lakini Mungu nipe gari, Mungu nipe.
Just 100 shillings, you say it's so costly. But God give me a vehicle. God give me a vehicle.
Kivipi?
How does that happen?
Hiki kidogo huwezi kutunza hiki, watakaje kikubwa vipi?
The little you can't keep. How do you expect the greater?
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka uweze hiki kidogo.
It's until you're able to manage this.
Mungu akiona uweza kukitunza.
God to see you keeping this good.
Ni kisafi kila saa, imechakaa waipaka rangi,
Clean every time. Worn out, but you paint it later.
umeiandika huko nyuma wema wa Mungu
You've written behind there the goodness of God, showing you're happy with this.
kuonyesha unafurahia, unaiosha.
You clean it.
Haleluya! Lakini hii ni matope tupu, hata inaoza na kutu, lakini unawaza helikopta.
Hallelujah. But this mud here, it's even full of rusting, but you're thinking of the helicopter.
Wadanganya wanao, siku moja atatembea na helikopta kutaianguka hapo.
You're deceiving your children will have a helicopter one day here.
Na hii basikili huwezi kuitunza.
And the bicycle here, you can't keep it well.
Uwe mwaminifu kwanza na kidogo hiki.
Be faithful in the little here.
Mungu akiona unaweza kukitunza hiki.
God to see you able to keep this.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio baraka ziko, ahadi ya mema bado iko,
That's why blessings are there. The promise of good is still there.
lakini ujaliwe kuamini haya madogo.
But being able to believe in this,
Je, la Mungu hili la kukuokoa unalipokea?
of God here meant to save you. Do you receive?
Hii kichache, hii kidogo hicho unakitunza?
The little you have here, do you keep it well?
Haleluya.
Hallelujah.